Naenda hospitali sasa hivi kuangalia majeruhi na baada ya muda nitapata taarifa kamili na nitatoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Kwa mtuache tuchukue muda huu. Tumeshaona eneo la tukio, tumefika, tumeona kilichotokea na tunaendelea kuchukua taarifa. Tukipata taarifa kamili tutahabarisha umma. Asanteni sana.
Agnesi Majola ni mkazi wa eneo hili la shule, mwanafunzi wa form 1, na jiografia ya shule zetu za msingi hawafundishwi Kiingereza. Watoto wanafundishwa ni Kiswahili mpaka wanakwenda form 1 ni Kiswahili wanajua. Jana wamekuta watoto wanaongea Kiswahili, wakapewa adhabu ya kuchimba kifusi, na kifusi hiki kinatoka kwenye mazingira mabaya tena hatarishi, sababu mazingira yale ni ya mawe, mawe yamebebana mengi sana. Kwa hiyo watoto wameingia kule wamechimba jana na leo wameamkia hapo asubuhi, wengine wanasoma. Watoto wale kwa kuogopa adhabu ya mkuu wa shule wakaingia kwenye shimo wakaanza kuchimba. Wamechimba kile kifusi, wamemaliza kuchimba kile kifusi, walikuwa watoto wengi, walibaki kwenye shimo kama watoto wanne. Yule mmoja wa juu wa kiume wakati anavuta mfuko akawaambia wale wa chini, jamani, tunatoa kifusi hiki lakini jiwe hili linashuka. Hajakaa sawa, yule ametoa mfuko, jiwe lile lilishuka likamponda mtoto mmoja wa kiume kifuani na wa kike waliokuwa kule chini likamwangukia vibaya sana. Lile jiwe lilimpasua kichwa, likapasua utumbo wote ukawa nje, yani amekufa pale pale, yani kafa kifo cha ukatili kabisa. Kile ni kifo cha ukatili tunakiita. Baada ya kufariki, mkuu wa shule anaitwa, anakuja kwenye tukio, anakuta swala lile limetokea na yeye ndio mtoa adhabu kali. Akakimbia, akatupa kitenge, akaacha mikoba ofisini na kupanda pikipiki na kukimbia, na walimu wengine wote wakala mbio spidi wakakimbia. Haya.
Anachoweza kuzungumza walimu tu wawe wastaarabu, wenyewe ni wazazi kama sisi. Mtoto wangu anapokuja shule, hata mwalimu anayemfundisha naye na watoto wapunguze adhabu. Hasa nakuja leo mtoto wa form 1, sawa aliongea jana wanavyodai wanafunzi, sijui aliongea Kiswahili, anapewa adabu. Toka mtoto hakika akapewa adabu ya kuchimba shimo. Angempa labda adabu ya kufagia, kudeki choo at least. Lakini mpaka inapelekea mauti. Haipendezi, inaumiza walimu na serikali. Kwanza bodi yote ya walimu, afisa elimu kata, afisa elimu wilaya, akae na walimu wake chini, hawasuluhishe. Maana hii imesha taharuki kwa wazazi na walimu. Imesha kama vitu imeshakuwa maadui kati ya walimu na wazazi. Hapo tena hamna tena nini? Uaminifu kwa walimu, hata kusikilizana tena. Kwa hiyo ninachowashauri walimu kama walimu, wafike hatua waangalie adabu zinazostahili kwa mtoto wa kike, zinazostahili kwa mtoto wa kiume. Kila mtoto apewe adabu kulingana na jinsia yake. Sio adabu inayomstahili mtoto wa kiume akapewa mtoto wa kike. Ndio mara ya kwanza mimi leo kusikia mtoto wa kike anachimba shimo. Hata sisi tulisoma, tuliwe kupeleka adabu kama hizo. Pale babu kadabu kaite fito, kaite fimbo ndio adabu, lakini hii ya leo inaumiza. Ingawa mtoto yule ni wa mwingine, lakini mimi naye ni mzazi, inaumiza moyo. Serikali yetu akae na waajiri wake, aseme nao kwa kweli. Watoto wanalalamika, viboko si viboko, kipigo si kipigo. Mimi ni kwangu ndio hayo.
Majina yako?
Naitwa Vicky Elias, mkazi wa Ibanda.
Colin Lukeni, mkazi wa Kitangiri.
Ndio.
Walimu, hii shule mimi ninachoomba, waandishi wa habari mko hapa, wananchi mnanitazama, hii shule ifungwe kwa sababu imekuwa na matukio mengi. Kujinyonga wanafunzi ni hapa, fimbo za bila idadi. Ukienda kusema kwa mzazi wako, ukija hapa kulaumu, mtoto wako anakuwa ni chambo kila siku bakola. Unaona yale mashamba watoto wetu wanalima, anaenda kula mwalimu. Tuliwaleta kulima, tuliwaleta kusoma. Shule sheria ya fimbo na utaratibu wa fimbo ni fimbo 3, lakini hapa wamepigwa fimbo 10 mpaka 100. Mtoto anafika nyumbani shati limechanika, mgongo mwekundu. Mzazi ukija kulaumu anasema mzazi wako ana mdomo sana, mtoto anakuwa kila siku ni bakola hapa. Kosa hivi nikuulize ndugu mwandishi wa habari, mimi nimetoka primary kule Kitangiri, sijui Kiingereza, sijui nini, nimekuja hapa na wiki 2, naongea Kiingereza nimekitoa wapi? Kwa hiyo kosa la wanafunzi wetu kufa ni kuongea Kiingereza, Kiswahili. Kosa la hapa ni kuongea Kiswahili. Kuongea Kiswahili kaandikwa majina. Kwenda kuchimba kifusi, kachimba, jiwe limemfunika. Kwa hiyo ambacho tunaomba hii shule ifungwe, huyu mwalimu mkuu afukuzwe, maana ameshatuchosha hapa. Kila siku vituko ni hapa, wanafunzi kujinyonga ni hapa, fimbo za bila idadi ni hapa.
Naitwa Daina Nendela Luganwa, ni Mkazi wa mtaa wa Mwinuko. Watoto wanalima, walimu kazi yao kwenda kuchuma na kwenda kula na wake zao nyumbani. Jamani, sio haki. Watoto wananyanyaswa kwenye hii shule ya Mwinuko. Fimbo ni hapa, kujinyonga ni hapa, matukio ya kuungua moto shule ni hapa. Leo mpaka watoto mwisho wameangukiwa na vifusi. Jiwe jamani, lile jiwe hata lingekuangukia wewe, hata angekuwa ni mtu wa kilo ngapi, asingeweza kuhimili. Lile jiwe lazima linaua. Watoto tayari wamekufa wote, wanatudanganya eti mtoto mmoja bado yupo hai, lakini mtoto mwingine naye amesha kufa. Ushauri wangu na wito wangu, ikiwezekana kama walivyotangulia kusema wenzangu, hii shule ikiwezekana ifungwe, na kama isipofungwa au walimu wote sheria ifate mkondo. Na Mama Samia, tunakuomba utuangalie katika hii shule, utuletee walimu wengine jamani. Lakini pia natoa wito
Yote tunamlilia Magufuli kufa, yote yasingetokea, yote yasingetokea, tunamlilia Magufuli.
na yote haya kweli tunamlilia Magufuli kufa. Mimi nahisi jemedali angekuwepo Magufuli, mimi nahisi hii shule labda tungekuwa tumeshafanyiwa utaratibu hata wa kuhamishiwa watoto.
Mimi naendaga reba jamani, wanawake wenzangu, tuambatane, hatutaki ujinga, hatutaki ujinga.
Lakini ukianza kuangalia kwenye maendeleo ya hii shule, hii shule jamani haina maendeleo.
Inauma, watoto wetu wamekuja kutafuta elimu, hawajaja kusoma vifusi.
Mmeona?
Hapana,
Hii shule, kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi nakiona tangu nianze kuijua hii shule ya Mwinuko, haina maendeleo.
hapana, hiyo kitu haiko.
Majengo yanakaa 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 miaka hadi miaka majengo.
Kwa majina naitwa Ruben John, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwinuko, kata ya Kitangiri, manispaa ya Ilemela. Kwenye saa 3 hivi nikiwa kwenye mizunguko ya kazi zangu za serikali, nilipigiwa simu na mwananchi mmoja ambaye amewahi kufika kwenye tukio hili akiniambia kuna jiwe limeporomoka na kumponda mwanafunzi mmoja na hali yake ni mbaya sana. Na nikachukua hatua kwa haraka sana kufika kwenye eneo la tukio, mimi pamoja na mtendaji wangu wa kata, na kwetu tukakuta yuko mwanafunzi hali yake ni mbaya, hazungumzi. Na baada ya hapo taratibu zingine za kwa kuwa watu walikuwa wamekwisha kusanyika kwa wengi kwenye tukio hilo, nikajaribu kuwajaribu kushusha mori yao waliokuwa nayo kwa ajili ya kufanya vurugu kwenye eneo hilo, na wakamuondoa mwanafunzi aliyekuwa amejeruhiwa vibaya na mwingine mwenzake pia ambao niliwatambua kwa jina, yule wa kike alikuwa anaitwa Glory Felician na yule wa kiume alikuwa anaitwa Emmanuel Yatuhi. Hao waliondolewa kwenye tukio mapema, na sisi tukabaki sasa tunajaribu kushusha mori ya watu waliokuwa wanataka kufanya vurugu kwenye eneo hilo.
Walivyokuwa wanaondoa wanafunzi hao wawili, pengine hali zao zilikuwaje?
Mmoja wapo hali yake ilikuwa mbaya kwa sababu alikuwa hawezi kuzungumza, ila mwingine hali yake kidogo haikuwa mbaya sana kivile, kwa sababu alikuwa akigugumia kwa maumivu kwamba mguu wake una shida. Hao waliondolewa maeneo hayo katika hali hiyo.
Inasemekana mmoja amefariki papo kwa papo kwenye eneo la tukio, pengine taarifa hizi zikoje?
Ilivyoelezeka pale shuleni, na mimi niliyemuona hazungumzi, ni kweli hali yake ilikuwa mbaya, yamkini atakuwa alikuwa amekwisha kufariki, ila kutokana na jinsi watu walivyokuwa wamezunguka eneo hilo, niliona hao wanafunzi wawili. Baadaye nikajaribu kuwaondoa wazazi na wananchi walioko kwenye eneo hilo watoke eneo hilo kwanza, angalau kupata nafasi ya kuwaondoa eneo lile kuwapeleka kwenye matibabu.
Ukiwa kama mwenyekiti wa mtaa huu, inasemekana kwamba swala la adhabu katika shule hii ya Mwinuko Sekondari limekuwa ni la kawaida, labda pengine hili unalitambuaje?
Mimi kupitia vikao vyangu ninavyokaa na bodi ya shule, jambo la adhabu shuleni sijaliripotiwa kwangu kwa ukubwa ule. Kwa hali ya kawaida adhabu za kawaida ziko mashuleni, lakini kuhusu hili la leo kwamba kuna adhabu ya wanafunzi wanachimba mola, ni mara ya kwanza mimi kulisikia. Sijalisikia maeneo yoyote kwa vikao vya wazazi shuleni hapa, na hata naposhirikishwa kwenye vikao vya bodi ya shule sijasikia kitu cha namna hiyo.
Lakini hata ukiangalia nature ya eneo lenyewe kwa maana ya mashimo, huwezi kugundua kwamba tatizo hili lilikuwepo.
Inavyoonekana kweli mashimo shimo yapo, na kwa kuwa tumekuta shimo lipo kwa uhalisia, yamkini hali hii imekuwepo kwa muda.
Na mpaka sasa taarifa ambazo uko nazo labda umezipokea kuhusiana na majeruhi yule ambaye amefikishwa hospitali, pengine taarifa ulizonazo ni zipi kuhusiana na waliofikishwa hospitali?
Waliofikishwa hospitali mmoja amefariki na mwingine amevunjika mguu wake wa kulia. Na nilikuwa nikidadisi kwamba ni watu wana umri wa miaka kati ya 13 na 14, wote wawili wanasoma kidato cha kwanza, na makabila yao wote ni Wasukuma hao. Mmoja anatokea Ibanda Busisi aliyejeruhiwa, na mwingine ni mkazi wa Kitangiri kwenye mitaa Kati ya mitaa minane sijathibitisha mtaa gani anatokea.
Kwa maana hiyo ni jumla ni wangapi ambao tayari wameshafariki mpaka sasa hivi?
Ni mmoja. Ni mmoja.
Taarifa ya mmoja kufariki akiwa njiani akipelekwa hospitali, pengine uko nayo?
Nina taarifa ya mmoja aliyefariki kwa tukio hilo. Sina taarifa ya mwingine kufariki akiwa njiani. Mimi ni washauri tu walimu wanapotoa adhabu wawe makini kufuatilia adhabu wanazowapa wanafunzi. Kama kwa namna moja au nyingine zinaweza zikahatarisha usalama, hata hali ya afya na mambo mengine, wao wafuatilie. Mathalan hapa kama mwalimu wangefuatilia tu kwamba ili shimo liko katika mazingira mabaya, huenda wangewaondoa wanafunzi mapema.